Binti hakomi hivi, uone anajizalilisha, alafu Zuchu yeye ajione ni mtu mzima, alafu tayari sasa hivi yupo kwenye lebo ya mtu, Unaona, alafu tayari ana jina, kila mtu anamwangalia.
Eh? Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa nini anakuwa anafanya mambo ya kipuzi kama hii?
Mhm.
Mtu akiwa anakuchokoza kwenye mtandao, maybe ni mwanamke mwenzako, iwe hata popote.
Mhm.
Hii ni kwa wanawake wote.
Mhm.
Wanaume hulka zao sio wa mwanamke mmoja.
Mhm.
Hakuna mwanaume wa mwanamke mmoja, wanawake walijue.
Mhm.
Sawa, wasije eti wamekuta waume zao, maboyfriend zao wanawake wengine wanaanza kuleta maneno kwa huyo mwanamke. Hapana, sio unaenda kuleta maneno.
Mhm.
Weka chini, mkalishe mtu wako chini, mwambie hichi unachokifanya sio kizuri, sema naye, lakini sio wewe unaenda na miguu yako na matarumbeta sijui na nini.
Diamond huyo. Mhm.
Kwa mtu anayejielewa na mwenye akili timamu hawezi kujibu, lakini kwa mwanamke mpumbavu na mpuzi anaweza akajibu.
Mm.
Unamaanisha Rita amekuwa mpumbavu?
Sijasema Rita ndo mpumbavu.
Mhm.
Zuchu kwa kujibu tu, kumjibu Rita pale karibu kila kitu, na tumejua Zuchu hana akili.
Mm.
Ingekuwa ni mwanamke mwenye busara na mwenye heshima asingemjibu, angekaa kimya. Siku zote ukimya ni jibu zuri sana kwenye maisha, na ukimya inakuepusha na vitu vingi sana.
Mhm. Mhm. Mm.
Ukiwa mkimya, umekaa kimya, inakuepusha na vitu vingi sana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa yule Rita namna alivyo ni Mswahili pia. Huenda vita hii itaishia hapa au itaendelea zaidi?
Yaani hapa ninachoona
Mhm.
Zuchu kwa yeye, kwa kujilinda na brandi yake, akae kimya, asimjibu Rita ili watu waendelee kumheshimu, mashabiki wake waendelee kumheshimu, akae kimya.
Mhm.
Mwanamke mwenye busara anakaaga kimya, hajibu vitu vya kipuzi puzi kama hivyo.
Mm.
Kugombea mwanaume ni vitu vya kipuzi.
Mm.
Mtu mwenye akili timamu huwezi kugombea mwanaume.
Mm.
Na mwanamke ambaye unapambana usiku na mchana huwezi kugombea mwanaume hata siku moja. Hizo ni vitu vya kipuzi anavyovifanya. Akae kimya, asimjibu mwenzie.
Mm. Kwa wamedhihirisha uswahili wao wanawake wote.
Kadhihirisha adabu yake ilivyokuwa mbovu.
Mm.
Yes.
Diamond ni maarufu sana. Pengine katika hili unaona Diamond atanyamaza tena au huenda ataamka na yeye kuanza kuwajibu tena kuondoa uchafu ambao unaendelea kutokea kwa upande wake kama maarufu namna alivyo.
Diamond hawezi kujibu vitu vya kipuzi kama hivyo.
Mm. Hawezi kuingilia.
Diamond na hawezi kuingilia vita vya kipuzi puzi za wanawake.
Mhm.
Diamond ni bilionea, ni star.
Mhm.
Kwa hiyo ni mtu anayeheshimika.
Akitaka bebe yoyote
Na Diamond ana akili kubwa sana.
Mhm.
Ana hekima.
Mm.
Hawezi kujibu vitu vya kipuzi.
Taka pia anapita.
Atawaacha wapigane huko, wakimaliza watanyamaza wenyewe.
Mhm. Eh. Yeye ana enjoy tu.
Yeye ana enjoy, yeye anapambana kutafuta hela.
Eh. Mm, ndio kwanza anazindua sabuni.
Yeye wenyewe hawaoni mwanaume yupo kimya anapambana kutafuta hela.
Mhm. Mhm.
Mwanaume hawatumii akili hao mabinti.
Mm.
Yeye hawafikirii. Wapo
Wanagombania mtu ambaye hawajui kama yupo akilini mwao.
wanamgombania mtu ambaye hana hata fikra na wao.
Mhm. Mhm.
Unaona? Hata hana fikra ya kuwawaza.
Mm.
Yeye anaenda kudili na mwanamke. Hajui sasa pale ndo anachokoza mwanaume, anamwambia, oh, si umeshajua sasa kwamba natoka.
Mhm.
Sasa ndo anaongeza anafanya.
We.
Ndo anachiti vizuri. Alichofanya Zuchu ni kujizalilisha na kujishushia brandi yake. Yeye ni mtu mkubwa tayari.
Mhm.
Yupo kwenye lebo ya mtu, anashusha lebo ya mtu.
Mhm.
Unaona? Anamshusha Diamond. Diamond ni bilionea, ni star.
Mm.
Diamond ni mwanaume ambaye anapambana usiku na mchana.
Mm.
Sio mwanaume hovyo hovyo kama hawa wanaume wa Dar es Salaam, kazi kwa leo Mbeya.
Mm.
Diamond anajituma.
We. We.
Mimi siogopi.
Wanaume wa Dar es Salaam ina maana wanaokaa Dar es Salaam au vipi? Wanao siku tusema na sisi.
Wanaume wanaishi Dar es Salaam 50% wengi ni wavivu.
Mhm. Mhm. Mm. We.
Wengi hawajitumi.
Eh.
Haujui kwenye maisha, ukiwa mpambanaji, ukiwa sio mvivu, unajituma, Mungu anakushushia baraka, lazima utafanikiwa.
Mhm. Mm.
Ndo kama Diamond.
Diamond sio mvivu, Diamond sio lele mama, anapambana usiku na mchana kupata kibali kwa Mwenyezi Mungu.
Mm. Mhm. Mhm.
Awe yani sio bilionea hapa Tanzania, dunia mzima. Kwanza Diamond ni star.
Mhm.
Sio Afrika, dunia nzima Diamond ni star. Kuna msanii gani Amerika hamjui Diamond? Diamond anajulikana, huyo ni star.
We.
Na anachokifanya lazima sisi tumsapoti.
Mhm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Anapeperusha bendera nchi yetu. Yaani hizi Afrika Mashariki, Kenya, sijui wapi, inabidi wamsapoti Diamond.
Mhm. Mhm.
Upo.
Ndio.
Ili kufanya mziki wetu wa Afrika ujulikane duniani kote.
Mm. Diamond huyo.
Diamond tumshike mkono.
Kwa Mhm.
Mimi ni kakaangu.
Mhm.
Iwe sisi wadogo zake, dada zake wote, wawe wa Kenya, Uganda, wapi, tumshike mkono, tumpush.
Mhm. Mm.
Mziki wetu ufike mbali.
Mm.
Tusapoti cha kwetu.
Mm.
Yani unajua unaambiwa jivunie cha kwako, sio cha kwako, cha kwenu. Kwa sababu gani?
Mhm.
We kama hivi sasa hivi, wewe unajivunia mji uliozaliwa.
Mhm. Eh, naam.
Hata ukipata tatizo unasema mimi nimezaliwa Morogoro.
Mhm. Mhm.
Huu ni mji wangu, ni ardhi yangu.
Mhm.
Hata nikifa pale nitafurahi sana.
Mhm.
Jivunie nchi yako.
Ndio.
Jivunie Afrika yako.
Mm.
Sio una support vitu vya nje, vitakusaidia nini? Vile ni za wazungu.
Mm.
We support kitu cha kwenu.
Mm. Mm. Mtu kachoka ukaona mbona kama unataka kunizidi hivi kipodido. Kaona ngoja nimkodishie Kigoma mbele ya mama.
Kwanza Zuchu ajue.
Mhm. Mhm.
Zuchu amkuti Rita hata kwa robo.
Mm. We. Hata kwa robo.
Hata kwa robo Zuchu amkuti Rita.
Miuno yote ile.
Na Zuchu kashajua Rita ananizidi mi kwa kila kitu.
Ehe. Mhm.
Kila kitu ananizidi.
Eh.
Unasikia?
Eh.
Kwa hiyo sasa anapata uchungu, anaumia.
Roho inamuuma.
Roho inamuuma, na mpaka yote kuzifanya hivyo ni roho inamuuma sana, anapata uchungu.
Mm. Anaibiwa wazi wazi.
Anaona kabisa ni yani Rita kanizidi kila kitu.
Mm.
Na hapa sasa mapenzi yake na Diamond, Rita na Diamond yako wazi wazi, hayajifichi.
Mm. Mm.
Akaona Diamond tamkosa.
Mhm.
Sasa ndio eti anajiaibisha. Pale hajafanya la maana, pale anajiaibisha, anajizalilisha yule binti.
Mm.
Hakuna cha maana alichofanya zaidi ya kujizalilisha tu. Mimi ninachomshauri aache mambo ya Kiswahili.
Ehe. Ana uswahili mwingi.
Maisha ana uswahili mwingi yule binti.
Mhm.
Aache mambo ya Kiswahili.
Mhm.
Akitaka ndoa na Diamond, aache mambo na Uswahili, lakini na Diamond mwenyewe hawezi kumwoa Zuchu.
We.
Mimi nishasema Diamond siku nyingi nisema akimwoa Zuchu mje mnikate miguu hapa Manzese. Diamond hawezi kumwoa Zuchu.
Kwa sababu gani hawezi? Sisi si mwanamke. Eh?
Wewe
Au sio wife material?
Zuchu sio wife material.
Ehe.
Zuchu kwanza ni hicho nishasema ana Uswahili.
Mhm. Mhm.
Wanaume wengi hawapendi mwanamke Mswahili, mwanamke mwenye mdomo mdomo.
Mm.
Wanaume wanapenda mwanamke mtulivu ambaye hata mume wake akichiti ananyamaza, hamuulizi chochote.
Sio mjuaji. Mhm.
Mume anafanya kila kitu huko nje, hamuulizi chochote.
Mhm.
Akirudi anamwekea chakula, kila kitu hapo. Huyo ndo mwanaume, ndo anapenda mwanamke wa hivyo. Lakini mwanaume hapendi mwanamke anapiga piga mdomo.
Mm. Vitimbwi vyake vile vinampelekea Diamond kuto kupeleka barua.
Hawezi kumwoa Zuchu.
Mara aondoke, wambembeleze arudi.
Diamond hawezi kumwoa Zuchu.
Eh.
Na tunapoelekea Diamond atamwacha Zuchu. Kwa sababu gani?
Mhm.
Ingekuwa ni kumwoa Zuchu angeshamwoa siku nyingi. Unasikia?
Mhm.
Hawezi kumwoa Zuchu kabisa.
Kabisa. Umelikataa hilo umeisha.
Kabisa. Yaani kinachofuata atatiwa mimba, ataachwa kama wenzake.
Utakolewa nini? Eh? Eh. Watu wanampigia debe Rita aolewe.
Atatiwa mimba, ataachwa kama mwenzake.
Eh. Eh.
Rita ndo ataolewa.
Eh.
Na sisi tunamsupport Diamond amoe Rita na sio Zuchu. Aachane na mtoto wa Kizanzibari wa Mswahili, aoe Rita sio Zuchu.
Mm. Mhm. Rita kajirekodi anamwambia Diamond hivi na hivi hivi na hivi. Yeye kakodi Kigoma mbele ya bi mkubwa anatamba. Kama unatafuta kodi basi umeikosa. Hizo njama Unazoniundia nishazijua. Zuchu huyo.
Ukiona mpaka mtu anakufanyia hizo drama, anakukodia hizo madrama drama, ujue huyu mtu anakuogopa.
Zuchu anamuogopa Rita.
Zuchu anamuogopa Rita. Yaani Zuchu kwa Rita pale maji yamekutana sasa kwenye mkondo wake. Nipige nikupige. Sikia, loga nikuloge.
Takutana.
Twende kazi. Dunda nikudunde. Pale hizi mechi zinazocheza, si tunabaki pembeni tunafuta picha. Waambie tunafurahi. Yes. Rita fanya mambo. Ongeza juhudi.
Azidishe moto.
Zidisha moto mpaka umchukue Diamond awe wako. Ala.
Nasikia za ndani kwenye ile nyumba kumbe ya Diamond bwana.
Ha. Si ndio?
We.
Kila kitu unachokisikia na unachokiona kwa Rita pale Diamond amefanya kazi.
Analinga.
Alafu wanaume wengi wanakaa, mfano mimi nasema kitu cha ukweli kama hichi na siongee uongo. Siku zote mashabiki wa Zuchu hawapendi kusikia ukweli. Na unasikia nikisema ukweli wao wanafanyaje? Wao mmenikatisha?
Twende twende twende.
Unasikia siku zote kwenye maisha mashabiki wa Zuchu hawapendi kuambia ukweli. Na ndio maana wengi nikisema ukweli, mimi naongea ukweli, wananitukana kwenye mitandao ya kijamii.
Kwambia Jivani una wivu.
Wanasema mimi mwanga, mimi mchawi, nina wivu. Lakini mimi ninachosema ni ukweli, ni ukweli.
Unamtaka Diamond.
Mashabiki wataki kuambia ukweli. Na wao hapo, mimi nikitaka kuyasema yao watafurahi. Mimi sasa nikitaka kuyasema ya wanaume na ya wanawake nachafua hapa.
Utakuwa kungwi sasa.
Sasa wanawake wananisema kwenye mitandao na wanaume wananisema. Hawa wanaume wananisema hawajui kwenye ndoa zao wanalea watoto ambao sio wao.
We.
Wanapakazia watoto ni wao na sio wao. Wanalea. Wakapime DNA. Wanaume waende wakapime DNA. Watakuja wengi sana wataachika kwenye ndoa na ndoa zao zitavunjika. Wanalea, wanasomesha watoto sio wao. Na wanawake wengi mnaonisema kwenye mitandao nyie, waume zenu wamejaa huko nje, wana watoto kibao nje wamewazalisha. Na nyie wanaume, pimeni DNA kwenye ndoa zenu. Wake zenu wanawachiti. Wake zenu wamezaa watoto wa nje ya ndoa. Na nyie mnajua watoto ni wenu na sio wenu.
We. Sio hao.
50%, sio 50. 90% ya wanaume dunia mzima wanalea watoto sio wao ndani ya ndoa. Nimemaliza.
Zuchu sasa afanyeje sasa, maana ameiaibisha lebo ya WCB. Anamtolea nyimbo mtu ambaye hafahamiki, anampa umaarufu. Au ndo kiki hajasikika muda mrefu.
Aache kushobokea mapenzi. Kwani yeye ndo Diamond ndo mwanaume wake wa kwanza? Diamond sio mwanaume wake wa kwanza. Diamond anaweza akawa ni mwanaume labda hata wa 50, 70, hata 100.
We 50 70.
Diamond sio mwanaume. Diamond sio mwanaume wake wa kwanza. Kwa hiyo asimshoboke Diamond. Diamond kwanza ni tajiri, bilionea dunia mzima hapa. Star. Yaani cha kwanza ni star, bilionea. Ndio maana anamshobokea. Bila Diamond asingejulikana. Nani angemjua bila Diamond? Zuchu. Nani angemjua?
Mama kashadadia huyo akome huyo Rita kuingilia mapenzi ya mwanangu.
Achane na Wazanzibari midomo tu. Kazi yao midomo tu, vitendo hamna.
Kumbe hamna shughuli mule eh?
Midomo tu.
Vile viuno kumbe hamna kitu.
Midomo tu imewajaa imewakaa kooni.
Hata mwenyewe unaweza ukamzidi kumbe.
Wazanzibari. Sitaki kuwasema sana hapo, wataanza kunichamba bure. Na mimi siogopi kuchambwa. Nawaambia ukweli.
Zuchu anawaibisha.
Zuchu anawaibisha. Kwanza anawaibisha Wazanzibari wenzake. Unasikia? Na anawaibisha wasanii wa kike. Aache kushobokea mapenzi. Kwani wanaume wangapi wamejaa kwenye dunia na wangapi wanaomtaka? Si ni wengi? Ya nini kwa nini Diamond? Na hajui Diamond pale yeye hamtaki, hampendi, anamtumia tu kimaslahi, anatumia nyota yake.
Licha kumjengea nyumba rafiki yangu.
Mwisho wa siku atamuua.
Pressure atamua na pressure binti.
We.
Mama yake akae na mtoto wake chini, amseme mtoto wake aache kushobokea mapenzi, aache kuwa king'ang'a, atafute mume aolewe, apate mtoto. Saa hii akifa anaacha hata alama yake hapa, tuseme hata huyu ni mtoto wa Zuchu, ataweza kaacha? Hii dunia watu wanakufa ghafla, hajaacha cha mtoto. Atafute mume aolewe, apate mtoto.
Mama kashadadia lakini mwenyewe.
Hata akitoweka bahati mbaya kwenye dunia, ameacha alama.
Mama kashadadia.
Yani
Anamwambia litakoma.
mama kaa na mtoto wako, sema na mwanao, aache kushobokea mapenzi. Mwanaume hamtaki, sema naye. Wewe ndio unaweza kumnyoosha mtoto wako. Wewe kama wewe unasherekea mtoto wako anafanya vitu vya ajabu kama hivyo, Wewe unafurahia, unategemea mtoto atabadilika kitabia? Si ndio atazidi kuwa na tabia chafu?
We.
Mama sema na mwanae, akae chini na mwanae.
Mama Dangote alikuwa sahihi kumkataa kwamba mimi hafai kwa mkwe wangu.
Mama Dangote,
Walimuona kama mchawi.
Mama Dangote yule ni mama, inafaa wamama wote duniani wachukue mfano wa Mama Dangote. Wamama wote wenye watoto wa kiume wachukue mfano kwa Mama Dangote. Ukimwona kabisa huu mkwe hafai, mzuie mtoto wako asimoe, piga chini.
Piga chini.
Mama Dangote kashaona Zuchu hafai, ndio maana hataki mazoea na Zuchu, ila ukang'ang'ana, anaona familia mpende, anang'ang'ania. Si upuzi,
Kumbe familia yote inamchukia Zuchu.
si upuzi. Yani
Anajipendekeza sana kwenye familia ya Mama Dangote.
king'ang'a, sio kujipendekeza tu, ni king'ang'a. Anajipendekeza kwa Diamond mpaka na familia yake, na hawamtaki. Hakuna familia yoyote inayemtaka pale, hakuna ndugu Diamond yoyote anayemtaka, anayempenda. Ndugu anamtaka Rita. Rita msichana mtulivu.
Kamzidi nini sana hasa Zuchu? Unajua watu wanajiuliza.
Kila kitu amemzidi, kila kitu.
Uzuri ana kipini mbele fulani.
Amemzidi kila kitu.
Mtoto natural usio.
Kila kitu, nikwambie ni kila kitu amemzidi. Yes.
Ah, Jivani sana.
Karibu.